Maombi. Lakini pia tukisema imani, kuna imani ya kawaida tu ambayo watu wengi wanayo, lakini kuna imani ya wana wa Mungu, wana wa Mungu. Alafu kuna imani inaitwa imani itendayo kazi. Hivyo vitu ndio vinanivuta zaidi hata kuvitendea, kuvizungumza siku ya leo. Na kwenye sadaka, tukisema sadaka, kuna sadaka tunaweza tukazungumzia nadhiri ni sadaka, malimbuko ni sadaka, fungu la kumi au zaka ni sadaka. Lakini kuna sadaka tu za kawaida ambazo mtu anaweza kutoa sadaka za kawaida. Lakini kuna sadaka kwa mtazamo wa kupanda mbegu. Maandiko yanasema Wakorintho wa pili sura 9 mstari wa 6, apandacho mtu ndicho atakachovuna, apandaye haba atavuna haba. Kwa kuna kupanda, kuna sadaka kwa mtazamo wa kupanda, kama vile unavyopanda mahindi, kwamba umepanda mahindi, kwa mkulima atakuwa anaelewa sana, atapanda mahindi au maharage. Kama amepanda kwenye kisadroni kile, anatarajia kuvuna zaidi ya kisadroni. Nione mikono yenu kama mnanielewa.
Amen.
Kwa hiyo kuna sadaka unakuwa kama unapanda, unatoa kwa Mungu, lakini Mungu ni mtoaji. Haleluya. Apandacho mtu ndicho atakachovuna. Vile vile. Kwa hiyo utoaji unakuja kwa namna hiyo. Kwa hiyo nayaongelea hayo mambo yote matatu kwa pamoja: maombi, imani, sadaka. Tuseme pamoja.
Maombi, imani, sadaka.
Kwa hiyo nimekupanua mawazo kwamba nikisema maombi nazungumza nini, nikisema imani tunazungumza nini, na tukisema sadaka tunazungumza nini. Ni furushi kubwa hilo, limeumba vitu vingi humo ndani. Lakini maombi peke yake hayatoshi. Maombi peke yake hayatoshi kukamilisha zile baraka zinazopatikana kwenye madhabahu ya Bwana. Na wakati mwalimu aliyepita alipokuwa anafundisha, alieleza jinsi ambavyo Nabii Gadi alimwambia Daudi. Daudi alikuwa anaomba, Samueli wa pili sura 24 mstari wa 18, na Nabii Gadi alimwendea Daudi kumwambia, sasa inabidi uende pale kwenye mlima Moria pale uende kwenye kiwanja cha Arauna, ambapo tulipopata ufafanuzi tukajua kwamba pale kwenye kiwanja cha Arauna ndio pale pale ambapo Sulemani alijenga hekalu, lakini ndio pale pale pia ambapo Ibrahimu alimtoa Isaka, lakini ndio pale pale kwenye kiwanja cha Arauna. Kwa hiyo ukijumulisha hayo maneno utaona ya kwamba si kila madhabahu inaweza kutoa majibu. Inategemea na nguvu ya ile madhabahu. Na Mungu aliwazuia, aliwaambia msiende kutoa popote pale mtakapoona. Kwa maana gani? Yawezekana kuna madhabahu mengine isikupe yale majibu yale ambayo unayoyataka. Labda tupitie maandiko kadhaa hapa sasa. Twende kwenye Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 3. Mambo ya Nyakati wa Pili ile sura ya 3. Tukianza mstari wa kwanza nasema, ndipo Sulemani akaanza kuijenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu juu ya mlima Moria, pale Bwana alipomtokea Daudi, ambaye alipotengeneza mahali pale alipoagiza Daudi katika kiwanja cha kupuria cha Arauna Myebusi. Kiwanja cha Arauna Myebusi. Sasa utaona mambo matatu hapo. Hapo ndipo mahali Sulemani anajenga hekalu. Ndipo Sulemani akaanza kujenga nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, juu.
Ya mlima Moria. Mlima Moria ndio mahali ambapo Abrahamu alienda kumtoa Isaka, na Mungu alimwambia nenda, nitakuonyesha mahali utakapoenda kutoa. Sasa hiyo nayo inaweza ikatupanua mawazo kuhusu madhabahu, kwamba sio popote tu. Manake yawezekana madhabahu nyingine ikawa iko dhaifu kutokana na yule kuhani wa ile madhabahu, lakini pia sadaka gani inaenda kutolewa pale kwenye ile madhabahu, lakini pia yule Mungu wa ile madhabahu. Kwa sababu mambo hayo matatu ni muhimu sana tunapozungumzia madhabahu. Kwa hiyo tunaona hapo wanajumlishwa wote pamoja, hekalu lile la Mfalme Sulemani, na hilo hekalu ndio moto ulishuka. Ukiendelea pale sura ya 7 mbele kidogo, Mambo ya Nyakati hiyo hiyo mbele kidogo. Basi Sulemani alipokwisha maombi hayo, moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Moto ukashuka hapo. Lakini tunapata pale kuna vitu vitatu pale. Kuna vitu vitatu. Kuna Abraham, ni mlima Moria umetajwa, mahali ambapo alimtoa Isaka, lakini hekalu lile linajengwa pale. Lakini Daudi naye alipotakiwa kwenda kutoa dhabihu akaenda hapo kwenye kiwanja hicho cha Arauna. Mambo matatu yote hapo utayakuta yanajumuishwa. Hii inatupa picha gani? Inatupa picha gani? Lakini kabla tujaendelea sana, tuone zile sadaka ambazo Sulemani alizitoa pale. Sulemani alikuwa amezitoa pale mbele kidogo, sura hiyo ya 7 mstari kuanzia wa 4. Ndipo mfalme na watu wote wakatoa dhabihu mbele za Bwana. Mfalme Sulemani akatoa sadaka ya ng'ombe 22,000 na kondoo 120,000, 120,000. Kondoo 120,000, ng'ombe 22,000. Ndivyo mfalme na watu wote walivyoifanya wakfu nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaojua kutoa, watu wanaojua kumheshimu Mungu, na watu wanaotambua kwamba ndani ya sadaka kuna baraka. Haitoshi maombi peke yake, kwa sababu huyu Daudi alikuwa anaomba ili tatizo liondoke, lakini nabii Gadi akamwendea. Tuone hapo pia kwenye ni Samueli. Tuone hapo kwenye Samueli wa pili. Is it Samueli? Samueli wa pili sura ya 24. Samueli wa pili 24 mstari tu ule wa 18, kwanza ule wa 10, kwanza wa 10 unasema, ndipo moyo wake Daudi ukamchoma baada ya kuwahesabu hao watu, naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyofanya, lakini sasa ee Bwana, nakusihi uniondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Kwa hiyo alikuwa naomba, alikuwa katika maombi, lakini ni kama vile maombi hayatoshi, ilitakiwa pia sadaka. Mstari wa 18. Mstari wa 18, siku hiyo Gadi akamwendea Daudi akamwambia, haya, kwea wewe ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna, kile tulichokiona ambapo ndio kwenye mlima Moria, lakini ndio kwenye hekalu la mfalme Sulemani, lakini pia ndio hapo hapo Ibrahim alimtoa Isaka, na ndio kwenye kiwanja cha Arauna. Kwa hiyo anasema ukamwinulie Bwana madhabahu penye kiwanja cha Arauna Myebusi. Basi Daudi akakwea sawasawa na neno la Gadi yule nabii. Kwa hiyo huku nyuma alikuwa anaomba, lakini ni kama hakuna kitu kilikuwa.
Imani na sadaka. Nipungie mkono kama unanielewa. Lakini kama maombi peke yake yangekuwa yanatosha, sijasema maombi uyadharau. Maombi yana nafasi yake, sadaka ina nafasi yake. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ina nafasi yake, imani ina nafasi yake. Hivi vitu ukivijumulisha vinaleta mlipuko wa muujiza. Haleluya. Sasa kuna watu wengine wao wanafanya kimoja, vingine wanaacha, au wanafanya viwili, vingine wanaacha, na wanatoa sababu mbalimbali. Sababu haziruhusiwi wala hazina maana yoyote. Kwa hiyo kama maombi peke yake yangekuwa yanatosha, basi hapakuwa na sababu ya Yesu kwenda msalabani. Manake Yesu alikuwa anaamka alfajiri na mapema, alikuwa bingwa wa kuomba, anaenda anaomba. Alikuwa anaamka alfajiri na mapema, ni kati kuanzia saa 9 pale, saa 9 au saa 10 au kwenda saa 11 pale, Unaona, anaomba. Lakini kuna Wakristo wavivu, wanazidiwa hata na wale wengine wenye nguo nyeupe wale. Saa 11 umeshaamka. Na wengine ndio mpaka mnaamshoga na hao. Wewe Mkristo kabila gani? Mkristo hasa anatakiwa amke alfajiri na mapema. Kwa hiyo Yesu alikuwa akiamka kila siku anaomba, lakini siku zingine alienda mlimani akakesha huko. Lakini Luka sura 22 inaonyesha kwamba ilikuwa desturi ya Yesu. Kitu kikiwa desturi maana yake ni kawaida. Desturi inafanyika kama vile mtu anavyoamka asubuhi anapiga mswaki. Anapiga mswaki au anapiga meno? Haya, utajaza we mwenyewe. Haya, anasafisha, ananawa uso basi, anachukua maji ananawa uso. Hiyo inakuwa ni nini? Ni desturi. Lakini mtu mzima ambaye anaamka halafu amesahau kunawa, huyo labda ni mtoto au labda zimeanza kupungua. Au anaamka anasahau kuvua nguo. Haraka sana apelekwe hospitali. Sasa inafika mahali ambapo maombi yanatakiwa kuwa desturi, kama ilivyo desturi ya kuvaa nguo, ilivyo desturi ya kunywa chai asubuhi. Kuna watu wasipokunywa chai asubuhi, mimi naona kama sijaamka vile, yaani anajiona yuko tofauti. Inategemea na kila mmoja alivyozoea. Mwingine anapiga hivyo hivyo mpaka anakutana na ugali wa saa 6. Sasa inategemea, lakini kuna namna kitu kinaweza kuwa desturi. Maombi inatakiwa iwe desturi ya maisha ya kila siku. Kwa hiyo kama ni maombi, hakuna anayemfikia Yesu. Haleluya. Lakini kama maombi yangekuwa yanamaliza kila kitu, kwa nini alienda msalabani? Si angeacha mambo ya kufa msalabani tena? Maana tunapozungumza msalaba tunazungumza sadaka. Na wengi wakisikia sadaka mpaka tumbo linaanza kuuma. Sadaka, sadaka. No. Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hiyo haikutosha kwa Yesu kufunga, kuomba. Kwanza kabla huduma yake hajaanza, Yesu alifunga siku 40. Mwambie jirani yako, wewe huwezi kumfikia Yesu kufunga, huwezi kumzidi. Na usifikiri kwamba alikuwa anafunga kwa kuwa alikuwa anatumia uungu. Yesu alikuwa mwanadamu 100% na alikuwa Mungu 100%. Kwa hiyo alipokuwa anafunga, alikuwa hafungi, anaomba eti kwa kuwa yeye ni Mungu. Haya, alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe. Na ndio Biblia inasema Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja kama sisi, lakini aliomba mvua ikazuiliwa. Maombi. Haleluya.
Sala, sadaka. Semeni basi. Ongezeni volume. Mmeenda kama kasuku. Ule mwingine sasa haukanyagi. Nikienda hivi sala, umeona hiyo? Kwa hiyo wako Wakristo ambao wao wanachojua ni sala tu, wanachojua ni kuombewa tu, wanafikiri mambo yameishia hapo. Kuomba, kuombewa kuna nafasi yake, lakini sadaka ina nafasi yake. Bado sijagusa imani. Haleluya, haleluya. Sasa imani yenyewe inayajumulisha haya yote, inayajumulisha. Manake bila imani huwezi kufanya maombi vizuri, huwezi kufanya sala vizuri. Bila imani hata huwezi kutoa sadaka vizuri. Imani ndiyo inayoweza ikakuwezesha wewe ukatoa sadaka kubwa, sadaka nzuri kwa imani. Haleluya. Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Bora. Kumbe kuna sadaka bora, kuna dhabihu bora, na kuna sadaka nyingine ni dhaifu. Nisaidie kumwambia jirani yako, mwambie sio bora sadaka.
Sio bora sadaka.
Bora sadaka, si wamesema, si walitangaza bora sadaka. Si hata hii inawatosha, si hata hii inatosha. Bora sadaka, ili wale wanaokuja kuweka kwenye chombo na wewe uonekane na wewe umo. Hata watu wakikuona, na fulani naye alikuwemo, na fulani naye alisimama na alikuwa amevaa na gauni lake ile, alikuwa anapendeza, alisimama, alienda kwa na wengine badala ya kutoa sadaka wanaenda kuonyesha nguo zao.